Kwa mkoa wa Manyara sisi tuna jambo letu katika wiki hii ya mwananchi, tuna jambo la kutembelea watoto yatima ambao wanakaa kwenye kituo, ambao kama wanayanga wameamua kupeleka huduma mbalimbali ambazo ni muhimu katika kuwapelekea wale watoto kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama wanayanga, siku ya Ijumaa tutapeleka hivyo vitu kwa watoto yatima ambao wako karibu na Baba Today pale. Wale tutaenda kuwapa bidhaa mbalimbali, vyakula, mafuta, yani sana sana ni almost ni vyakula pamoja na sabuni vile ambavyo vinatakiwa kwa watoto. Unajua watoto wanavyokuwa pamoja, kubwa sana ni chakula na sabuni. Nguo sio sana kwa sababu wanaweza kavaa mwaka mmoja wakanunuliwa mara mbili. Hata mimi familia yangu ilinunulia mara mbili. Kwa hiyo sasa ni hivyo vitu ambavyo tumewapelekea. Chakula ndo cha msingi ambacho kila siku inatumika. Kwa hiyo Jumamosi karibuni wanayanga wote. Ijumaa karibuni wanayanga wote, tuje kwa wingi tupeleke kule watoto yatima, na wale ambao wenye nacho ambacho unahisi kwamba kimekugusa watoto yatima wanatamani uwapelekee, basi tuletee. Sisi tunapokea vyovyote, chakula, sabuni na mavazi kama unayo. Kitu chochote ambacho unahisi kinamfaa mtoto wako, na wale pia ni watoto kinawafaa. Na tukiangalia siku ya Jumapili tuna mechi ile kilele cha wananchi tawi kama la Yanga Manyara. Tutapeleka watu ambao wataenda kutuwakilisha wanatawi. Tuondoka hapa almost ni basi mbili zitaondoka kupeleka wanachama kule Dar es Salaam kuangalia kilele cha mwananchi, kujumuika na wananchi wa sehemu zingine ili tuonyeshe ukubwa wa timu yetu. Unajua sisi Yanga ni timu kubwa sana, kama alivyosema msemaji kwamba home of champions, kila mtu anajua. Kwa hiyo sisi kama wanayanga tunakwenda Jumamosi, tuondoka hapa jioni, tutafika kule Jumapili asubuhi, ilradi tu tuyai muda wa kuingia uwanjani.